Boniface ni kijana mlemavu wa mikono na miguu mwenye ndoto za kuwa afisa ustawi wa jamii ndani ya Tanzania. Leo hii Wasafi Media tumefunga safari mpaka kufika katika kata ya Iganzo, mtaa wa Iganzo ndani ya jiji la Mbeya, mkoani Mbeya, tukimtafuta kijana Boniface ambaye ameishi kwa muda mrefu na ulemavu aliozaliwa nao wa miguu pamoja na mikono. Kijana Boniface amekuwa akipambana katika kuishi maisha ya malengo yake aliyojiwekea, akiwa hana lengo la kukaa barabarani na kuomba msaada licha ya ulemavu wake. Boniface amekuwa akiachwa mbali na ndugu zake pamoja na wazazi wake ambao amekuwa akimwacha kutokana na kufaulu tu kwa darasa la 7, hali iliyomfanya aongeze juhudi za kupambana na elimu akiamini kwamba pekee ndiyo atakuwa mkombozi wake. Nini ambacho kilimsibu hasa Boniface katika maisha ambayo anayaishi? Ni nini kilimkuta Boniface katika mapambano yake? Mimi ni Enoch Simon. Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya. Hapa nipo na Boniface mwenyewe ambaye tutapata kujua kwa undani kabisa Boniface ni nani, yani Boniface ni mtu aina gani na Boniface anaishije, lakini pia maisha yake anaendaje. Boniface mwenyewe niko naye kwa undani, tutakwenda kujua mengi zaidi kwake yeye mwenyewe. Boniface, mambo vipi kwanza?
Safi.
Mambo anakwenda kabisa.
Ndio. Ndio. Mimi hapa ni mlemavu wa viungo kama mnavyoniona. Hapo mwanzo nilizaliwa na ulemavu, lakini kwa sasa yaani ninavyoendelea nipo vizuri, maana mwanzo nilikuwa ninatambaa, lakini kadri miaka inavyozidi kukua nilizidi kuimarika, hatimaye natembea, japo natembea kwa changamoto.
Kwa nini unaishi peke yako?
Mimi hapa ninaishi peke yangu kwa sababu nilikuwa na baba na mama, lakini baba alikuwa na wake wawili watatu. Tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu sana. Yaani mama ndio alikuwa mama huyo huyo na baba huyo, nikiwa na maana ni tulikuwa tupate mahitaji kutoka kwa baba. Kwa hiyo mama ndio alikuwa anatuhangaikia, lakini wakati siku tulipoenda kulikuwa kuna changamoto kwamba baba alikuwa anahitaji kuiuza hii nyumba. Basi lakini tukaendaenda sasa, kutokana na huo ugumu wa maisha, mama ikabidi atoke pale aende kutafuta maisha eneo jingine. Alipotoka pale, baba akapata nafasi ya kuuza mji wetu. Kwa hiyo akauza akaenda kuwajengea upande wa pili. Ndio. Kwa hiyo ndio tukaishi kwa namna na nyumba iliuzwa tukiwa ndani, yaani tukiwa ndani ndio nyumba ikauzwa. Hatimaye tukaja kugundua imeuzwa, ni ndio mimi ndio nibaki peke yangu, ikabidi wanitoe, maana mimi pale ndio nilikuwa ni mlemavu peke yangu, maana wakiniacha ndani yaani ni umo umo. Kwa hiyo wanaweza wakaniacha siku mbili siku tatu, mimi nipo peke yangu.
Wao wanaondoka.
Ndio.
Baada ya hapo sasa maisha yako yakawa yanaenda kwa namna gani Boniface?
Baada ya hapo nikaenda kwa dada yangu, kwa dada yangu nikaenda. Sasa mimi nikawa najua, nikawa ninatafakari haya maisha yataisha lini? Nipo kwa dada hapo chumba kimoja, hapo tunakula kwa shida. Ikabidi mimi mwenyewe nimuombe baba anipeleke shule. Kwa hiyo napo kulikuwa kuna vipingamizi kwenda shule. Nakumbuka nimepigana nikaenda shule mwaka 2011.
Hapo kipindi ni mkubwa tayari, lakini nikasema huenda nikisoma maisha yangu yatabadilika, sitakuwa hivi kama nilivyo.
Hiyo 2011 ulienda kuanza darasa la ngapi? Au ndio ulikuwa unaanza form 1?
Nilikuwa naenda darasa ya kwanza,
2011.
ndiyo nimesoma shule yenye watu wenye mahitaji maalum, ipo mkoa wa Mbeya Tukutu, inaitwa Katumbatumba. Hiyo shule tulikuwa tunapata mahitaji yote pale pale, kwa hiyo changamoto haikuwepo. Kwa hiyo nisoma kwa amani, tukupata changamoto yoyote. Hiyo changamoto ilikosekana, lakini nilisoma kwa uhuru, hatimaye nikamaliza. Lakini kabla ninapoingia kwenye mtihani, nikapigia simu wazazi kwamba kesho naingia kwenye mtihani, mniombee. Sasa wenyewe walikuwa hawana tumaini kwamba nitafaulu, lakini mimi nikawapa uhakika kwamba mimi nitafaulu 100%. Matokeo yalipotoka ikajulikana kwamba nimefanya vizuri, nimefaulu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, japo nilikuwa nina uhakika na nilichokifanya kwenye mtihani, lakini nilikuwa ninaamini kwamba naye Mungu amenisaidia, huenda matokeo yangu yangekuwa vibaya kutokana na mwandiko, lakini nimshukuru Mungu kwa kile nilichokipata. Hatimaye nikafaulia shule za vipaji.
Ukaenda shule za vipaji.
Ndio nimefaulia shule za vipaji, ilikuwa Iringa Tech.
Iunga Tech.
Hapana, Ifunda Tech.
Ifunda.
Ndio ipo Iringa. Ila walikuwa wanatumaini kwangu kwamba mimi nitafaulu, lakini nimaliza tarehe 8 mwezi wa 9 2018, 2017. Nilipomaliza pale ndio changamoto mpya ikaanza, yaani wakawa hawataki kunipeleka, yaani wazazi wakiwa wanadai kwamba hawana pesa. Kwa hiyo nimekaa mtaani kwa muda mrefu. Wakati nasubiria niende shule, ikatokea mama pale akaja nyumbani.
Mamako mzazi.
Ndio akaja pale akaniambia kama hapa uondoke, sikutaki hapa, baba yako ameuza mji kutokana na ulivyo. Akasema mwache, hata akifa kwangu hana faida. Ndio hicho kitu najaribu kusahau, lakini bado kinaniletea shida moyoni mwangu, yaani naumia kwamba mimi hapa sina faida, ndio maana wananifanyia mambo kama haya. Ndio, asante.
Pole sana.
Aliongea maneno ya ajabu na hayo maneno yalikuwa yanajirudia rudia mara kwa mara.
Mamako mzazi ndio alikuwa anaongea.
Ndio basi mimi nikapata kama hatia. Nilipopata hatia nikaondoka. Ilikuwa saa 1 kuelekea saa 2.
Ndio nikaondoka, ilikuwa mwezi wa pili. Kwa hiyo vitu vikachanganyikana. Kwa hiyo kuna sehemu nilipita, ilikuwa ni daraja la mto. Nitaka nijidumbukize, yani lengo la kusema heri nife,
Unataka ujiue.
kutokana na mambo ninayopitia. Lakini ijui Mungu alivyo mkubwa, wakati napita movement za watu zilikuwa nyingi, kwa hiyo ikabidi na mimi nijifanye mpita njia.
Baada ya kuondoka nyumbani sasa umekutana na watu stendi, ilikuwaje kuwaje kwa mpaka ukaanza tena masomo? Wazazi wamekataa kukusomesha. Nini kikatokea hapa katikati mpaka ukaenda kuanza masomo tena?
Shemeji yangu akanitafuta, alivyosikia habari akanitafuta, akaniambia upo hapa? Nikasema mimi kuna sehemu nipo, ila sitaki mjue, nataka hata nikipata umauti mkute tu maiti yangu. Lakini alinibembeleza sana,
Shemeji ambaye ni bwanake na dada yako wewe, ambaye mlikuwa mnakaa naye mwanzoni
alinibembeleza sana nimwambie sehemu ambayo nipo, akijui kwamba hatamwambia mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nikamwambia, nilipomwambia, nilipomwelekeza, alifika pale mara moja, akasema mimi hapa nimekuja, sitaki maelezo, twende tu nyumbani. Yote niliyotokea nimeyasikia. Kwa hiyo ndio akanichukua, ilikuwa mida ya saa 5. Ikabidi niwaambie naandika barua naenda kituoni, nasema nimefaulu, ila hamtaki kunipeleka shule. Nilipoandika hivyo kesho yake ndio wakanunua vifaa, wakaanza kupiga simu kule niko pia, wakanunua vitu. Wiki ijayo ndo nikawa na ripoti shule. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa pili. Tangia nimalize ya saba nimekuja kuripoti shule tarehe 23 mwezi wa pili. Lakini nimeripoti tu, yani nilikuwa naenda tu, lakini kichwa kilikuwa kimevurugika kutokana na mambo makubwa niliyopitia. Ilikuwa ni magumu. Ikaonekana Ifunda mazingira yale yaliyokuwepo yalikuwa sio rafiki na mimi. Yaani kutokana na ulemavu wangu mazingira yalikuwa sio rafiki, maana ilikuwa ya watu wa kawaida. Ilinibidi niende kwa sababu ilikuwa ni ya kipaji. Hiyo ikanibidi niombe kuhama. Kwa hiyo akasema kwamba kuhama unahama, lakini kwa sasa ili kutokana na usalama wako inabidi uende kwenda nyumbani tukutafutie shule nyingine ambayo inalingana na hii hapa. Ndio nikaondoka nikarudi Mbeya.
kutoka Iringa.
Ndio
Baada hapo ndo akakupeleka shule gani?
Iyunga Teki.
Ndo akakupeleka Iyunga.
Ndio maana Ifunda Teki na Iyunga Teki ni kitu kimoja.
Okay, wakakuleta Iyunga kwa sababu ni jirani na nyumbani.
Ndio, na kwa sababu mazingira yao yalikuwa ni rafiki, kwa hiyo niliweza kuyamudu.